Huu ni ushuhuda wa Rachel na Zipporah Mshala kutoka Zambia. Na hii ni sehemu ya 9. Sehemu hii tumeiachia rasmi Januari 2022, yani mwezi wa kwanza mwaka 2022. Ninayekualika katika mwendelezo ni mimi muandaaji na msimuliaji wako. Jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta katika Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. PROMOVER, Promover TV. Karibu. Bwana alituambia shetani ameweka mapepo kwenye stika za watoto pia. Hizi ni katuni na stika zingine kama vile Hannah Montana na Barbie Strikers. Alituambia mziki wa kidunia pia utawapeleka kuzimu na kwamba nao pia ni mtego wa shetani. Kucheza karata ni tendo la kimapepo na yeyote anayecheza iwe ni kwa ajili ya burudani au kamari, anajiweka katika maagano ya kimapepo. Alisema kuwa karata zina mapepo ya uchawi na unapokuwa unacheza kule kwenye ufalme wa giza wanakurushia maneno yao. Zinawasaidia mapepo kuweka maisha ya watu katika utumwa mbalimbali na kuwatupia maneno ya kimapepo. Kwa kifupi, zinafanya ufanye uchawi. Hutumika na wachawi wa kusoma tarori na wachawi wa kuona mbele. Haishangazi kwamba hata katika michezo ya kamari mara nyingi huishia katika damu. Kuna roho za pepo zinazohusika. Wakati Bwana aliniambia yote haya, ilikuwa habari mbaya kwangu kwa sababu ndugu zangu pamoja na mimi tulikuwa katika kucheza karata za kujifurahisha. Ni kitu tulichokuwa nacho na tunatumia muda wetu wa ziada kucheza karata. Hata shuleni na marafiki zangu tulikuwa tunacheza karata kwa kujifurahisha, wala sio kamari. Kwa upande wa watoto pia, Bwana alinionyesha kuhusu Disneyland na Disney World. Hizi ni kampuni za katuni. Hii ni kitu ambacho sijawahi kufikiri juu yake, lakini niliona kutoka kwa Bwana kwa mara ya kwanza aliponionyesha, na alifanya hisia nyingi kwangu. Katika maono haya, Bwana alinionyesha kwamba Disneyland na Disney World pamoja na viwanja vingine vilivyojulikana kama vile ni kazi za shetani. Katika maisha halisi kutakuwa na watu ambao watakuwa wamiliki, lakini Bwana aliniambia kuwa mmiliki halisi ni shetani. Pia aliniambia kuwa watoto wasio na idadi wanaunganishwa katika ushetani na sanaa nyingine za giza mahali hapa. Maeneo haya hayajawahi na siyo mahali pa halisi pa kimungu, na Mkristo halisi asimpeleke mtoto wake mahali hapo. Hii ni kwa sababu hata mazingira tu yenyewe yanatoa kipaumbele cha makatuni ambayo Bwana alisema ni mtego tu wa adui kuwaangamiza watoto. Najua watu wengine wanaweza kusema kuwa hii ni mahali tu na ni sahihi kupatembelea. Hii ni sawa na kusema kwamba mtu atakwenda tu na kukaa kwenye baa ama klabu bila kucheza au kuchukua pombe. Anga la mahali hapo penyewe ni la kutisha na sio mahali pazuri kwa Mkristo kuwa mahali hapo. Maeneo haya pia yana roho mbalimbali ambazo zina lengo la kuwafanya watu wafanye dhambi. Ikiwa watoto wako hawatatazama katuni za kidunia, lakini unaendelea kuwapeleka mahali hapo, hatimaye watataka kutazama katuni hizi kutokana na mazingira walioyakuta mahali hapo. Kama vile Biblia inasema kuwa mazungumzo mabaya huharibu maadili mazuri. Ni katika mstari huo kwamba hali mbaya husababisha uharibifu wa kiroho.
Mungu kwa kutuambia mambo haya sio kwamba anataka kuharibu furaha yetu. Hasemi kwamba hatupaswi kuangalia TV za kidunia, kusikiliza mziki wa kidunia, au usiruhusu watoto waangalie katuni za kidunia au kutembelea mahali pa kidunia. Sio kwamba anataka kuondoa furaha yetu. Sababu ni kwamba mambo haya hayajengi maisha matakatifu, lakini maisha ya dhambi ya kila aina ya ulimwengu kama vile uongo, uasherati, matusi na kadhalika, pamoja na kufanya dhambi, inaonekana ya kawaida katika ulimwengu huu. Lengo letu linapaswa kumpendeza Mungu na kuishi maisha matakatifu. Bwana ameonyesha mara nyingi sana kwamba katuni hizi zinachorwa kutokana na picha za mapepo halisi na hufanya kazi kupitia katuni hizi ili kufanya wanadamu watende dhambi, na wanayanenea maneno ya kila aina ya kipepo ili kuwa wanadamu waingie katika dhambi mbalimbali. Hata hivyo, hii siyo kuanzisha msururu wa shetani kwa Wakristo kufuata. Ukristo sio juu ya kufuata orodha ya sheria. Badala yake, mtu anapaswa kuhukumiwa kikamilifu na Roho Mtakatifu kwamba mambo haya ni ya dhambi na yanapaswa kutofuatwa baada ya kuhukumiwa. Vinginevyo utaona kama msururu wa orodha za sheria kuzifuata, huku moyoni ukiwa bado haujaamini kikamilifu. Mungu haangalii udanganyifu tunaouonyesha nje, lakini anaangalia nia ya kweli ya mioyo yetu. Ndiyo maana ni lazima kupata ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu atatuhukumu dhambi. Kupokea Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu, tunamwomba Mungu na tunajua wakati anapoingia ndani ya mioyo yetu na ataanza kutufanya tuishi maisha yaliyobadilishwa. Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu wetu na kwamba atatufunulia ukweli wote. Ndiyo sababu ni muhimu kuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu sasa, kwa sababu sisi hatuishi tena katika umri wa sheria zilizoandikwa, kwa sababu sheria ya Mungu imeandikwa ndani ya mioyo yetu. Kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 16 kinasema, hili ni agano nitakaloagana nao baada ya siku zile, anena Bwana, nitatia sheria zangu mioyoni mwao na katika nia zao nitaziandika, ndipo anenapo. Hii ni kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetufunulia nini ni dhambi na kile ambacho sio dhambi kwa njia ya kuhukumiwa, kwa mujibu wa lengo la Mungu kwetu kuwa watu watakatifu na kututenganisha na ulimwengu. Katika ulimwengu huu kuna maono ya kweli na kuna pia maono ya uongo. Kwa njia ya kutofautisha kati ya kweli na uongo ni kwamba kitu kinachosemwa cha Mungu kitaleta utakatifu na ukombozi, ila kisicho cha Mungu kitaleta hofu na kutoeleweka na kutuacha njia panda na wasiwasi. Mwishowe ni hila ya shetani ya kuwafanya watu kujisikia huzuni na kuwa na mawazo mabaya juu ya Mungu na hatimaye kuacha njia ya kweli kwa sababu ujumbe huo haujatoka kwa Mungu. Hata hivyo, hiyo siyo kweli, na hii ndiyo njia ya kweli inapaswa kutengwa na uongo. Kwa yote haya, msisitizo ni kuwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu ambaye hutusaidia kuishi maisha matakatifu wakati huu ambapo mambo mengi ni ya dhambi, hata zile ambazo hazijatajwa katika Biblia. Ni Roho Mtakatifu tu ambaye hutusaidia kuishi maisha matakatifu katika kizazi cha dhambi. Bwana alinieleza kitu kuhusu picha. Hii ni pamoja na picha za sinema na picha zinazowekwa kama mapambo. Bwana alinieleza kuhusu picha za Yesu na vinyago. Haya ni maelekezo ambayo Yesu Kristo ametupa kuwa tunatakiwa tuombe na kuangalia. Tunaomba ila tunasahau kuangalia. Na hapa ndipo sehemu ambayo shetani anawakamata bila nyie kujua. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 inasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Bwana Yesu Kristo alisema kuwa kuna haja kubwa ya kuombea mali tulizonazo na kuondoa kila aina ya uovu uliowekwa ndani yake. Hii ni kwa sababu hata mambo yasiyo na hatia yametiwa unajisi, na hata tumenunua mapepo na kuyaleta ndani ya nyumba bila kujua. Bwana alinionyesha kile shetani alichokifanya ili kuwateka Wakristo. Niliona picha za Yesu zinazouzwa, lakini baadhi ya picha hizi zilionyesha Yesu akifanya ishara za shetani. Mtu isingekuwa rahisi kuweza hata kutambua kwamba picha hii ilikuwa kweli shetani na sio Yesu. Hii ilikuwa na maana ya watu kununua ibilisi ndani ya nyumba zao na kufikiri kuwa ni Yesu. Mtu angeweza kununua bila kufikiri mara mbili. Niliona mojawapo ya picha hizi ilikuwa ni picha ya Yesu huku akiwa ameweka ishara ya mnyama kwenye mikono. Pepo alitoka kwenye picha na akaanza kucheka kwa njia ya kutisha na kudhihaki. Ha, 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 ha. Wanafikiri ni Yesu, wote ni wangu. Liliendelea kucheka kwa furaha. Picha hiyo ilikuwa na maneno furaha kwa ulimwengu imeandikwa juu yake, lakini wakati niliangalia tena niliona maneno adhabu kwa ulimwengu. Tunapaswa kuwa na ufahamu siku zote. Ibilisi anataka kutawala katika kila kona ya maisha yetu. Kuna alama za mikono ambazo picha za Yesu zimeonekana kwenye picha ya mnyama. Pia huonekana na wanamuziki wengine ambao hutumika na shetani kama vile Rihanna na wanamuziki wengine ambao wameuza roho zao kwa shetani. Watu wengi huita ni ishara ya amani, lakini ukweli ni ishara ya shetani inayotumiwa na ufalme wa giza. Pia hizo picha zinapaswa kuepukwa. Bwana pia alisema kuwa ili kuingia katika maisha ya watu, dunia ya kimapepo ilikuwa imefanya mambo mengi. Niliona nyumba ilikuwa imejaa vinyago na sanamu mbalimbali, lakini ndani ya sanamu hizi walikuwa pepo wanaangalia shughuli za watu katika nyumba hiyo. Walikuwa wakifanya hivyo ili waweze kujua jinsi ya kushambulia watu hao kiroho. Walikuwa mapepo ya uchunguzi. Wao walikuwa na kazi ya kujua nguvu na udhaifu wa familia hiyo. Haya yalikuwa ni mapambo ya kawaida yanayopatikana katika nyumba nyingi leo, kama vile vinyago vya ndege, vinyago vya wanyama na kadhalika. Niliona kwamba zote zilikuwa na pepo ndani yao, bila kujali nani aliyewatengeneza au wapi walipotengenezwa. Niliona pepo wanaoishi ndani yao, hata pia kwa yale mapambo yanayowekwa kama mapambo ya mji. Bwana alinionyesha kwamba walikuwa na pepo ndani yao ya kufuatilia watu katika nyumba hiyo au eneo. Walikuwa wamepewa mamlaka juu ya ubinadamu. Kwa hiyo watu wanapaswa kuomba kufanya mali zao za nyumba zisinajisiwe na muovu. Usiache hata kishimo cha kuchungulia kinachomfanya shetani aingie ndani ya maisha yako. Bwana alinionyesha nikiwa kwenye maombi jinsi gani Mkristo anaweza akatiwa unajisi. Bwana anataka tuwe watakatifu kama jinsi yeye alivyo mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 16 inasema, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Nilichoona kilikuwa cha kushangaza sana. Bwana alinionyeshea kitabu cha hadithi za Biblia cha watoto. Kitabu hiki kilikuwa kinaonesha hadithi ya Adamu na Eva, lakini Bwana akanifanya nichunguze kitu, ingawaje ni kweli kwenye bustani ya Edeni walikuwa uchi. Kuwachola uchi katika siku hizi na karne hizi ilikuwa unajisi. Wakati waligundua kwamba walikuwa uchi katika bustani baada ya kufanya dhambi, walijifunika wenyewe. Hivyo inaonyesha kwamba uchi haupaswi kuonekana na mtu yeyote.
Kitabu hiki nilichokiona kilikuwa na kamera iliyounganishwa hadi kuzimu isiyoonekana, ambapo mapepo watakuwa wanafuatilia wale wanaoangalia picha hii. Niliona kwamba walikuwa wameweka roho za uasherati, kupiga punyeto na uzinzi katika picha hii na kuficha kwa jina kuwa ni hadithi ya Biblia. Bwana alinionyesha pia roho hizo ziliwekwa kwenye sinema pale ambapo inawaonesha Adamu na Hawa walikuwa uchi na wangefanya akili ya Mkristo iwe najis. Niliona mkutano wa mapepo, wote wamevaa nguo za rangi nyeusi na vilemba. Baadhi yao walikuwa na vidole vya mifupa na makucha marefu. Walikuwa wakizungumza na mmoja wao ambaye alionekana kuwa na cheo cha juu. Alisema, ni njia gani na ya haraka zaidi na yenye ufanisi zaidi ya kuwadanganya wanadamu? Kwa sababu kama unaweza kuona, mtakatifu yuko karibu kurudi. Lazima tuwazuie Wakristo kwenda naye. Lazima, hatuwezi kwenda kuungua peke yetu, hapana. Kwa hatua hii alikuwa amesimama na kugonga meza kwa nguvu. Wote walianza kutoa mapendekezo. Wengine walikuwa wanapendekeza kuwa wanapaswa kuboresha yaliyomo kwenye TV na kuongeza vipindi vya kidunia na nyimbo za kidunia, kwa kuwa ilikuwa ni silaha moja bora, kwa sababu wanadamu waliiga walioyaona au kusikia, hasa kutoka kwa watu maarufu. Pia walipendekeza kuongeza vipindi vya soap opera zaidi na zaidi kwenye televisheni, kuwafanya watu kusahau kuhusu Mungu na kuishi maisha yao katika haya. Walizungumza juu ya mambo mengi, ikiwa ni pamoja na kutengeneza nguo zisizofaa kuonekana kama hazina hatia na za kisasa. Pepo mmoja ambaye Bwana alinifunulia jina lake kama Peruza alikuwa tu ndio amejiunga kwenye kikao. Alikuwa ametokea duniani. Aliomba kitabu fulani kutoka kwa pepo mwingine. Kitabu kilikuwa na majina mengi ndani yake. Yalikuwa ni majina ya wale waliokuwa wakitembea kwenda kuzimu kwa sababu ya maisha waliokuwa wakiishi. Peruza alianza kupitia majina. Watu ambao majina yao yalikuwa yakiwakawaka walikuwa wale ambao waliomrudia Kristo. Akawa na ghadhabu kuu sana na kusema, nani alipewa kazi ya kuwaleta hawa watu kuzimu? Wote walitetemeka kwa uoga, lakini hakukuwa na jibu. Mara pepo akaja aliposikia juu ya hili, na akawakamata baadhi ya mapepo waliopewa kazi juu ya hili na kwenda kuwapatia adhabu. Kisha mapepo wenye nguvu zaidi kuliko wale wa kwanza wakapewa kazi ya kuwapeleka watu wale, yani wale majina yao yaliyokuwa yaking'ara, kuzimu. Lakini hawakuweza, kwa sababu kulikuwa na malaika wenye upanga wakiwalinda watu wale usiku na mchana. Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3 inasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkawacha unyofu na usafi kwa Kristo. Toleo la shetani la utakatifu ambalo lengo lake ni kupeleka watu kuzimu. Aina hii ya utakatifu ina maana hasa kuwatetea Wakristo ambao wameondoka kwenye mambo ya ulimwengu na wanataka kupata utakatifu, lakini kwenye mioyo yao bado wanatamani mambo ya kidunia. Mioyoni mwao wanajua kuwa utakatifu ni mzuri, lakini mambo ya ulimwengu yanaonekana pia yanavutia sana, na wanatamani kuyaachia, lakini wanayaachia nusu. Jambo la kwanza Bwana alinifundisha ni kwamba shetani ametengeneza nguo, viatu na vifaa vingine vinavyoonekana kuwa havina hatia, lakini kwa ukweli vina maana ya kuiga mambo ya ulimwengu. Kwa hiyo ikiwa mtu wakati wa alipokuwa kidunia alipenda kuvaa vito kama vile bangili, shetani amekuja na utaratibu wa udanganyifu wa kufanya saa ambazo zinafanana na bangili.
Hii ina maana ya kumtega Mkristo mtakatifu ambaye bado anatamani ya dunia. Mtu huyo atanunua hiyo saa huku akijipa moyo kuwa ni saa tu. Wakati huo huo pia wanashibisha kiu yao ya kuvaa bangili kama vile walivyotumia wakati ule. Kwa hiyo yule mtu atakuwa kidunia, lakini si kidunia moja kwa moja. Jambo lingine ambalo Bwana aliniambia ni juu ya mashati, aidha ya wanawake au wanaume, ambayo kwenye kola yanawekewa cheni. Kwa mtu ambaye alipenda kuvaa cheni wakati wa dunia, hii itakuwa ni kisingizio kamili cha kuendelea kufanya hivyo. Na mtu akiwauliza juu ya hilo watasema, hii ni shati na ndio jinsi ilivyoundwa, unataka nifanye nini kuhusu hili? Kwao wataona kama wanafuata utaratibu na hawakufanya chochote kibaya. Hata hivyo, hii ndivyo Biblia inaita kuwa ni Ukristo vuguvugu. Mmoja anasema si wa ulimwenguni, lakini tena ikiwa utawaangalia upande wa pili, wamevaa mambo haya. Hawajaangukia kwa Kristo moja kwa moja, bali hawapo upande wowote. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 16 inasema, basi kwa sababu una uvuguvugu, wala hubaridi, wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Jambo lingine ambalo Bwana aliniambia ni kuhusu viatu vilivyotengenezwa kama bangili za mguuni au vile vilivyofanywa kuonekana kama pete za vidole. Mtu ambaye anataka kuvaa vitu hivyo lakini anahisi kama wananyimwa kwa sababu sasa wanaamini katika utakatifu, wanaweza kukidhi tamaa yao kwa kuvaa mambo hayo, wakati wanajifariji wenyewe katika mioyo yao kwamba wametubu na watakwenda mbinguni. Matendo sura ya 7 mstari wa 39 inasema, mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii, bali wakamsukumia mbali, na kwa mioyo yao wakarejea Misri. Andiko hili linaonyesha kwamba inawezekana kuwa ulimwenguni kwenye moyo kwa njia ya mambo unayotaka, kama vile Waisraeli walivyotaka kurudi Misri mioyoni mwao kwa sababu ndivyo walivyotaka. Lakini pia Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 inasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ikiwa mtu anadai kufuata utakatifu lakini bado wanao ulimwengu mioyoni mwao, wanajidanganya wenyewe na hawapaswi kutarajia kwenda mbinguni, kwa sababu Mungu anaona yaliyo ndani ya moyo. Anataka tu wale ambao wametubu ndani na nje. Yote haya ni njia za shetani za kuwatega watu kuzimu. Biblia inazungumzia juu ya kujitenga jumla kutoka kwenye mambo ya kidunia. Mtu hawezi kuwa Mkristo huku moyoni mwake anatamani Misri. Ndiyo sababu tunapaswa kumwomba Mungu atugeuze na mioyo yetu na kuifanya izingatie mapenzi ya Mungu. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12 inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Nakumbuka wakati tulipokuwa karibu na Bwana, ndugu zangu na mimi tulikuwa na tabia ya kuzungumza juu ya sinema au katuni ambazo tulikuwa tukiziangalia wakati tulipokuwa wa ulimwengu. Tungezungumzia mhusika aliyetuchekesha na kuhadithia kipande chake na kuanza kucheka. Wakati huo Bwana alitukemea na kutuambia kwamba tabia hiyo inaonyesha hamu ya ulimwengu na kwamba shetani anaweza kutumia tamaa hizo kwa haraka kutujaribu tena kurudi ulimwenguni. Alituambia kuacha yote, ikiwa ni pamoja na kumbukumbu na kumfuata tu. Haiwezekani kuandika orodha ya mbinu za shetani na mitego kwa sababu haina idadi. Kitu muhimu ni kuomba ubatizo wa Roho Mtakatifu katika sala, ambaye atatuongoza kwa ukweli wote, atuongoze njia ya mbinguni na kutulinda kutoka kwa mipango yote ya shetani. Bwana pia alikuwa akinifunulia wazi kwamba pepo hata huja kama aina ya wadudu fulani, na hata huja kama mijusi kukuangalia wakati unapoomba. Wao wanataka kusikia unachoomba ili waweze kujua wapi pa kushambulia, lakini Bwana akasema, ombeni dhidi yao, hawawezi kufanya chochote kwako. Mimi ndiye Mungu nitakayewatia uziwi na upofu. Bwana pia alinionyesha kikundi cha mapepo. Niliona hospitalini Mkristo akiwa amerudi nyuma kiimani na kwa Yesu, na alikuwa akiumwa na alikuwa karibu kufa. Na wakati nafsi yake ilikuwa karibu kutoka kwenye mwili wake, niliona maelfu ya mapepo wakipigania nafsi hiyo ili tu kuhakikisha kuwa amekufa na anakwenda pamoja nao. Bwana aliniambia mapepo huja mengi kwa ajili ya nafsi moja tu. Nilishtuka kuona maelfu ya mapepo wanapigana ili kupata roho moja. Hii inatuonesha jinsi mapepo wanavyokuwa makini katika kupeleka roho za watu kuzimu. Ndiyo maana haishangazi wanakuja duniani na kufanya shughuli hizi zote. Kwa wengi inaweza ikaonekana kama movie mpya yenye lengo la kuburudisha, au inaweza ikaonekana kama nguo mpya iliyotoka, lakini ujue kuwa mapepo hufanya mitego ionekane inavutia. Ni sumu iliyojaa sukari. Hata hivyo, sumu hii ina matokeo ya milele. Omba ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mambo haya yote yanatokea ikiwa mtu anaamua kuamini au asiamini, na kutokuamini haitafanya haya yaendelee kutokea. Baba yetu anatupenda na hataki watoto wake wa kweli waangamie kwa kukosa maarifa. Ni bora kujua kuliko kubaki katika ujinga. Bwana alisema hataki watoto wake wajihusishe na mila, kwani zina mapepo. Mila ni sheria za kimapepo, na kama watoto wangu watazifanya, basi wanaalika mapepo kwenye maisha yao. Alinionyesha mapepo ya kimila duniani kote, mapepo ya imani potofu ambazo wengi bado wanaamini licha ya kuwa Wakristo. Walikuwa wapo kutoka sehemu mbalimbali wasioelezeka. Bwana alisema watu wengine bado wanashikilia vitu vya jadi kwa usalama, hata ingawa wanasema wananiamini mimi. Waambie waviachilie na waniamini mimi moja kwa moja. Hivyo vitu ni vya adui yangu. Bwana alithibitisha maneno yake kuwa kweli. Tulikuwa na maombi nyumbani. Tulikuwa tupo na washirika wachache katika maombi hayo. Mmoja wao alikuwa ni mwanamke mjamzito ambaye alishazaa watoto wake wawili kwa kutumia sehemu ya Kaisaria. Wakati wa maombi, nilijikuta nimemgeukia na kumwambia bila kujijua, mambo unayotumia yaache kutumia. Unaweza kufikiri zitakusaidia kumzaa mtoto huyo kwa njia ya kawaida, lakini ni ya mapepo kwa sababu ni za kutoka kwa shetani. Baada ya kumwambia hili, alianza kukiri kwamba alikuwa amewekewa dawa ya jadi nyumbani ili kumlinda pindi anapozaa kwa uchungu, na kwamba hakuwa amemwambia mtu yeyote kuhusu hilo, hata mumewe. Bwana alimfunua ili awe somo kwa wote ambao wanashikilia mila kuwa wanajidanganya wenyewe na hawataona ufalume wake. Tumaini lako liwe kwa Yesu tu kuepuka moto wa Jehanamu. Weka nyumba yako safi ili wakati roho mbaya atakapokuja hatakuwa na nafasi ya kukaa kama nyumba nzima itasafishwa. Kuwa mtakatifu katika kila nyanja, vinginevyo ni kujidanganya mwenyewe. Katika maono ya usiku nilishtuka kuona mapepo uso kwa uso, kama mtu aliyeonana na mwenzie uso kwa uso. Nayajua mapepo na nimewahi kuyaona mara kadhaa katika mafunuo mengi Bwana amenionyesha, lakini sijui kama nimewahi kuwaona kwa karibu na uso wangu, hata kuchunguza kikamilifu jinsi ngozi yao ilivyo na hata kuchunguza mboni za macho. Katika ufunuo huu niliwaona kwa karibu sana na nilirejea ukweli kuwa wapo. Dunia hii ya kimwili ipo na ulimwengu wa kiroho upo pia, na ni ya kweli kama dunia hii. Hivyo ndivyo maono yalivyoanza. Nilikuwa nimeamka kwa ajili ya kuomba usiku wa manane, na wakati wa sala yote nilikuwa na hisia ya ajabu. Vinyweleo vya ngozi vilinyanyuka juu ya mwili wangu na nilihisi kama nilikuwa naangaliwa na mapepo, wakati kwa kawaida hufanya hivyo ili kuogopesha, ili mtu aache kuomba. Lakini hatupaswi kuogopa kamwe, kwa sababu Mungu yu pamoja nasi kila wakati tunapoomba. Baada ya kumaliza kuomba, nilirudi kulala. Nilipolala, nilimwona shetani akicheka. Alikuwa na miguu kama ya mbuzi, lakini alikuwa amesimama wima. Alicheka kwa sababu nilikuwa nimeingiwa na hofu kuwa walikuwa wakinitazama. Kisha akasema katika sauti ya kama mnyama, "Ndiyo, tulikuwa tunakuangalia kutoka dunia ya chini, kutoka mbingu ya pili na kutoka kuzimu." Baada ya kusema neno kuzimu, mara nilijikuta mahali hapo na kuona mapepo mengi. Wengi walichukua fomu ambayo inaonekana kama wanadamu wa kawaida. Baadhi yao walikuwa na ngozi ambayo ilikuwa laini kabisa na haina mashimo yoyote, wakati wengine walionekana kabisa. Walikuwa wakisema katika sauti za kukashifiana kati yao wenyewe. Kwa baadhi ngozi yao ilikuwa nyekundu kwa mwonekano na walikuwa na rangi tofauti za macho, lakini macho yao yalikuwa kama wanyama kwa mwonekano na sura. Shetani hakuwa na wazo kuwa Bwana angenionyesha kuzimu baada ya kusema, "Ndiyo, tulikuwa tunakuangalia kutoka dunia ya chini, kutoka mbingu ya pili na kutoka kuzimu." Shetani alitaka kuniogopesha kwa kuniambia hivyo, lakini Bwana aliamua kunionyesha ni nini mapepo walikuwa wakifanya kuzimu. Baada ya shetani kusema neno hilo, sikuona watu waliokufa katika dhambi na wamekwenda huko kuzimu kuteswa kama wakati mwingine, lakini wakati huu nilipelekwa kwenye sehemu nyingine. Niliona ni nini mapepo wanazungumzia na kupanga dhidi ya wanadamu. Mapepo haya yalikuwa yanatembea katika makundi, wachache tu walikuwa peke yao. Je, nini kilifuata? Usikose mwendelezo kufahamu zaidi. Ushuhuda huu utaendelea. Kumbuka, huu ni ushuhuda wa kweli kabisa kutoka kwa ndugu wawili kutoka nchini Zambia, Rachel Mshala pamoja na Zipporah Mshala. Sehemu hii ya ushuhuda tumeiachia rasmi Januari 2022, yani mwezi wa kwanza mwaka 2022. Mimi mwandaaji na msimuliaji wako katika ushuhuda huu, jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza pia kunitafuta kwenye Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini ili kupata mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kutoka kwetu, zote zinapatikana katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Promover TV inaandikwa PROMOVER. Lakini kwa mawasiliano zaidi unaweza kutumia namba hizi. Kama una maswali, maoni, mapendekezo ama unahitaji kutuma sadaka ili kuwezesha maandalizi ya kipindi hiki cha ushuhuda, tafadhali tumia namba hizi: kujumlisha 255 784 074 462. Namba nyingine ni kujumlisha 255 766 29 43 35. Asante kwa kufuatilia, tukutane kwenye mwendelezo.